Kama utakuwa ni moja kati ya watu unaofuatilia taarifa zetu hapa moja kwa moja, utakuwa unakumbuka kwamba nilishakuletea taarifa kuhusiana na Bernard Morrison ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa kwenye kuzungumzwa sana, midomo ya watu wamemzungumza sana, lakini hata baadhi ya mashabiki wa timu hizi kubwa hapa nchini Tanzania, nazungumzia Young Africans na Simba, amekuwa akizungumzwa sana wiki hii, na hii ni moja kati ya sababu inawezekana kutokana na uwezo wake mkubwa, lakini yeye mwenyewe pia alishazungumza na nitakukumbusha kidogo alichokizungumza. Lakini mara baada ya hapo pia upande wa Young Africans na wenyewe pia wamezungumza jambo kupitia kwa kaimu katibu kwa upande wa Young Africans ambaye ana kaimu nafasi ya aliyekuwa katibu ambaye wamevunja naye mkataba mara baada ya kutokufikia baadhi ya malengo na makubaliano ambayo nadhani Young Africans wanayataka, hasa ukitegemea kipindi hichi ambacho wanaelekea kwenye mchakato mzima wa mabadiliko. Nadhani wana kasi nzuri ya kuelekea humo, na kila laheri pia Young Africans waweze kufika huko, timu ya wananchi. Tumeshuhudia michezo miwili mara baada ya likizo ya corona, mmoja ukipigwa pale Shinyanga wakishinda kwa goli 1-0, lakini baadaye kwenda Dodoma dhidi ya JKT Tanzania wakabanua mbavu na matokeo yao yakawa kama yale ya Simba katika mchezo wao awali dhidi ya Ruvu Shooting. Kesho ni Simba dhidi ya Mwadui. Mchezo utakuwaje? Tusubiri kuona. Tuje kwenye jambo la msingi. Luc Eymael, kocha wa Young Africans, ameamua kuvunja ukimya na kuweka wazi juu ya hatima ya winga wa kikosi hicho Mghana Bernard Morrison ambaye amekuwa akihusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii ni mara baada pia ya Morrison mwenyewe, labda tumsikilize hapa kabla ya kuendelea mbele kile alichokizungumza, mchakato mzima kabla sijauelezea ili uweze kufahamu kuhusiana na kile kinachoendelea. Bernard Morrison.
Hi boss, it's regarding the issue with me and Simba. What happened was I didn't know how good you can be and how welcoming I will be around you. So what happened was I already took a decision that I'm not going to renew or sign any contract again for Yanga because most of the things the players were telling me were negative. That was the first few weeks that I got into the team. Most of them were telling me that they've not been paying salaries, the club is unprofessional, the management, they don't do things properly. So those things made me decide that I'm not going to stay here after the season. So I took decision very quick. So I even had negotiations going on between me and Orlando Pirates and Cape Town City. So I wanted to go back to South Africa. Then later, I got messages from one agent saying that the president of Simba really wants me to help the team for next year's Champions League, which I told them that okay, they just have to bring their offer. Then I look at it because I've got other offers that I'm still looking at it. So they brought the offer for me to look at it, which I accepted that, okay, this is what they've brought, but I'm still going to consider other things and get back to them. But what happened was, because he wanted to convince me enough to come play for them, when the guy was bringing the contract, he came with $10,000, and he told me that this is from the president. The president says that I must take 5,000 from it. Then the agents who are also trying to convince me to join the club must also take the other 5,000. So I told him that okay, it's fine. If that's what the president says, We all need money, so if he's bringing me this amount of money, I'm definitely going to take it and maybe do something better with it. But for the contract, I still have to think about it and get back to them. That is why they've been calling and calling, asking me whether I'm still coming to them or not. So when this news came out that I've signed a renewal of 2 years for Yanga, this agent has been on my neck that, but I promised him that I'm not going to sign any contract.
Ikumbukwe kuwa tangu Machi mwaka huu kulikuwa na taarifa zilizokuwa zinamhusisha Morrison kujiunga na Simba, na hii ni moja kati ya taarifa ambayo nadhani iliweza pia kuwashtua viongozi wa Young Africans, lakini pia wadhamini, nazungumzia GSM ambao ndo wanadaiwa walimleta hapa nchini Bernard Morrison na kusaini mkataba wa miezi 6. Wiki iliyopita kupitia mitandao ya kijamii Morrison alisikika akidai kuwa alipewa dola 5,000 sawa na milioni 11,560,000 ikiwa ni kama sehemu ya kumshawishi atue katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ulivyomsikia hapo, ML amesema Morrison hawezi kwenda Simba kwa sababu tayari amesha saini Young Africans, na kama ikitokea akasaini Simba basi atafungiwa na shirikisho la soka la kimataifa yani FIFA kwa muda wa miaka 2. Anajua ama unajua Morrison tayari amesha sign Young Africans, hawezi tena kwenda Simba. Kama ikitokea akasaini Simba basi ni lazima atafungiwa na FIFA kwa muda wa miaka 2 kama ambavyo sheria imesema. Hayo ni maneno ambayo anazungumza ML. Ikumbukwe Morrison ameingia kwenye headlines pia ni kutokana na kutokuonekana akiwa na timu pale ilipokwenda katika mchezo dhidi yake na Mwadui, lakini pia dhidi yake na JKT Tanzania. Hata walipoalikwa pale katika bunge tukufu la Tanzania Dodoma, hakuwamo kwenye moja ya jopo lile. Hii moja kati ya sababu pia zinazoendelea kufanya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao pia alizungumzwa sana kutokana na sababu ambazo watu wanajiuliza kwa nini asiungane na kwa nini asiwemo na timu na nini ambacho kinamfanya pia kutokuwa pamoja na timu kwa muda wote huo. Hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo nadhani vinaendelea kuulizwa ama kuwa maulizo katika mitandao mbalimbali ya kijamii na baadhi ya watu kuanza kujiaminisha inawezekana kweli kwamba makubaliano yake na wekundu wa Msimbazi Simba yanafikia mwishoni ama kuna sehemu ameshakwisha kufikia, licha ya kwamba Hersi Said kupitia mtandao wake wa Instagram aliweza kuweka bayana kuhusiana na mkataba waliosaini yeye na Morrison kwa maana ya kwamba kwa niaba ya Young Africans, na akiposti baadhi ya picha. Hili ambalo pia linanipa wasiwasi kuhusiana na mkataba huu ni kwamba hata kipindi fulani cha hapo nyuma ambacho ilikuwa ni kama mwezi wa 3 hivi ambako pia aliingia kwenye headlines kwamba amesha saini mkataba, kuna baadhi ya picha pia zikapostiwa tena, kama kumbukumbu yangu iko vizuri, kuhusiana na kusaini mkataba, kuna picha zilipostiwa. Sasa na leo tena mara baada ya Simba kuweza kuchokonoa ama kutoa taarifa kupitia mashabiki na mitandao ya kijamii, zikapostiwa picha zingine tena ambazo kwa kiasi kikubwa zinaonyesha kama kuna jambo. John Martin, kumekuwa na hili swala ambalo binafsi ni kama silielewi.
Na mwanzo kwa taarifa zilizopo mjini ni kwamba zile picha za Morrison na Hersi zinadaiwa kwamba mwanzo wa kusaini mkataba, na ndio maana Wali kama waliigiza hivi.
Maigizo.
Kwa hiyo ndio maana imekuja ile sakata limeonekana kama bado issue inaendelea, ndio maana sasa Yanga wameishtuka sasa.
Sasa tutaaminije kama sasa hivi ni kweli? Tutaaminije?
Sasa hivi sasa kwa jinsi ambavyo inaonekana na mambo ambayo Morrison pia ameyazungumza, japo watu wengi wanasema kwamba hakutakiwa kuweza kuyatoa nje, alitakiwa abakie kuwa siri yake kati yake yeye pamoja na wakala ambaye alikuwa akimshawishi kwenda upande wa pili. Kwa hiyo Yanga wamefanya hivi sasa hivi, nafikiri itakuwa tayari wamemaliza mchakato wa kumbakisha Morrison kwenye kikosi.
Kwa nini achukue kitita sasa? Amechukua kitita ambacho kinadaiwa ni dola 5,000 sawa na zaidi ya milioni 11 hivi. Iweje sasa? Kwa nini achukue hiyo pesa wakati anafahamu tayari ameshakwisha kusaini makubaliano na mkataba na upande wa Young Africans na mkataba nao?
Mwanzo kama una kumbukumbu vizuri, wakati Morrison amekuja hata Yanga walieleza kwamba hawakuwa na imani naye, ndio maana walimpa mkataba muda mfupi. Kwa hiyo ule mkataba waliompa, na nafikiri hiki ambacho amekuja kukizungumza Morrison ndo kipindi kile ambacho alikuwa bado ana mkataba wa muda mfupi na klabu ya Yanga, na mkataba ambao walisaini mwanzo Ulikuwa ni mkataba wa miezi 6. Kwa hiyo nafikiri ndio kipindi ambacho sasa Yanga baada ya kumpa mkataba mfupi Simba aliweza kuitumia hiyo nafasi kujaribu kutaka kuweza kumshawishi Morrison kuweza kujiunga na upande wa pili. Sasa ili kulizima lile wakasema kwamba tayari wamemalizana na Morrison, ili sasa kusiwepo tena na taarifa ambazo zinazungumzwa zaidi.
Bana, sawa, acha tuishie hapo. Mjadala ni mzito kweli kweli, kwa sababu kuna maswali mengi ya kujiuliza kuhusiana na Bernard Morrison pamoja na huyu anayejiita rais wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye binafsi Simba amekanusha kupitia kwa ofisa mtendaji wake mkuu, namzungumzia Senzo Mbatha Masingiza, kuhusiana na mchakato mzima kwamba hakuna mtu aitwaye rais, wanaye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni Mohamed Dewji na ndio top kwa upande wa management upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na huyu anajiita rais ni nani hasa na hatujafahamu, na kama hizi dola 5,000 amepewa kweli, yeye amedai kama zitahitajika atazirejesha. Atazirejesha kwa nani? Acha tuone mchezo utakavyokuwa unaendelea. Morrison amecheza michezo ama mechi 10 za ligi kuu na kuhusika kwenye mabao 6 kati ya 32 yaliyofungwa na Young Africans, akifunga matatu na kutoa pasi 3 za mabao. Huyu ni kaimu katibu mkuu lakini pia ni mwanasheria ama wakili, akiweka bayana kuhusiana na ishu ya Bernard Morrison kwake yeye ikoje, lakini hii ishu ya kutokuhusika kwenye baadhi ya michezo, kutokusafiri na timu kuelekea Dodoma, lakini pia Shinyanga, imekaaje kwa upande wa club? Je, amekuwa ni mkubwa kuliko Young Africans ama mchakato ukoje?
Siwezi kuliongelea kwa sababu moja tu. Mimi hizi kanuni zilikuwepo. Sasa sikujua viongozi waliokuwepo walikuwa wanatumia busara gani, kwa sababu inategemea naye anakuwa na mtazamo gani. Lakini mimi nilivyoona lile tukio sikupendeza nalo, na kwa sababu kanuni zinaniruhusu, umeona, nikaona nifanye hivyo, tumpe adhabu then iwe fundisho kwa wachezaji wengine, kwa sababu kila kitu anachofanya mchezaji kina tarnish image yetu, kinatuchafua sisi, pamoja na sisi ndio tunakuwa affected, kwa sababu tutamkosa pia kwenye mechi nyingine tatu. Kwa ni kitu ambacho sisi especially mimi kwa toka nimeingia juzi nimeona kwamba sio jambo zuri sana kulifumbia macho. Nataka iwe fundisho kwa wachezaji wengine kwamba katika uongozi wangu mimi, mchezaji yote atakafanya kitendo chochote cha kinidhamu ambacho kina affect club au image ya club, lazima tumwadhibu.
Okay, kama klabu mmecheza michezo miwili ugenini ambao kwa mtizamo ya ndani kulikuwa kuna changamoto za kiuchezaji otherwise, lakini kuna changamoto yote ya nje ya uwanja ambao kama klabu imepata?
So far hakuna changamoto nje ya uwanja tumepata, lakini changamoto zilikuwa tu za uwanjani, viwanja kwa vibovu, lakini mengine, unajua mpira wetu ni wa Kitanzania tushauzoea. Yaani sisi tukisema tuna changamoto nje ya uwanja au ndani ya uwanja, inaweza kuwa kwetu, yani inaweza kuwa ni kama lame excuse. Sisi wote na Tanzania tunajuana. Changamoto zipo, lakini sio za kutolea, yani kiwe kisingizio. Kwa hiyo timu iko njiani inarudi, tumeshajiandaa kikamilifu kwamba watakaofika hapa waende moja kwa moja camp, wa relax, then kesho waresume mazoezi, wajiandae kwa ajili ya mechi ya Jumapili.
Okay, Jumapili inaaminika mna mchezo mzito sana. Kama klabu mnajiandaje pia kuelekea mchezo huu?
Coach huwa naongea naye mara kwa mara, hata jana niongea naye baada ya mchezo, ni kwamba mentality ya wachezaji ilikuwa ishakuwa juu, washakuwa motivated sana sana baada ya ushindi mgumu aliopata kule Shinyanga. Kwa hiyo wachezaji wako fit, tutamkosa tu Lamin, lakini tunategemea Shashimbi atarudi na Morrison naye atarudi. Kwa hiyo ametoka mtu muhimu sana, lakini tunaongeza watu wengine wawili muhimu sana ambao tunategemea kwamba mechi tutapata points tatu zinazostahili.
Ya, kwa maana ya Morrison anarejea tu kwenye timu au kuna hatua nyingine yoyote ambayo klabu inachukua nje ya kitu ambacho tuliambiwa kwamba amesamehewa?
Kwa Lamine ni kama nilivyowaambia Watanzania kwamba mimi nilimsikiliza concern zake, mimi nilizielewa kama kiongozi, na kwa masuala yake yani ambayo ni ya ndani zaidi ambayo nilishindwa, aliniambia hata nisiongee kwa umma, nilimuelewa nikasema ngoja nimsamee mpaka hiyo tarehe 18 atakaporudi aungane na timu, then atupe performance ambayo wanayanga wanastahili ili kuelekea katika kugombea nafasi ya pili ya ligi pia na kushinda kombe la FA ambayo ndio malengo yetu makubwa.
Ya, the way ulivyolihandle swala la Morrison, unaweza kuhandle kwa mchezaji yoyote au kutokana na ustaa wake ndani ya club?
No, mimi ni hata ukiuliza wachezaji wote, mimi nakaa vizuri sana na wachezaji, nawasikiliza. Unajua ni wachezaji ni si watu wazima, ni watu wadogo sana. Kwa hiyo unavokaa nao ukawasikiliza na wakishakuwa comfortable na wewe, ukawa unawasikiliza, unawapa attention, unawaelewa matatizo yao, ni watu ambao na wenyewe wanaweza kukuelewa. Kwa hiyo sio kwamba ni swala la Morrison tu, hapana. Mimi nimehandle matatizo ya wachezaji wengi sana, hata kabla sijawa katika kiti cha kaimu katibu mkuu, nimekuwa nikiwasikiliza wachezaji wengi sana, hata ukiwauliza wenyewe wanajua. Kwa hiyo sio kwamba sawa Morrison sio star zaidi ya Yanga. Morrison ni mchezaji wa kawaida kama wachezaji wengine walivyo. Star ni team, star ni Yanga. Morrison hakuna aliyekuwa anamjua kabla ya Yanga. Kwa hiyo sio kama nimemuona kwa sababu ni star, hapana.